Amina. Tazama hapa mchungaji, sikiliza kwa makini. Hebu twende tuone jinsi gani tunatakiwa na sisi tutumie mamlaka tuliyokuwa nayo, kwa sababu umekuja hapa leo kukutana na Bwana Yesu, na kama ulivyokuja kukutana na Bwana Yesu, Bwana Yesu yeye mwenyewe alisema, njoeni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pamoja pamoja. Bwana Yesu ameahidi atatufanyaje? Atatupumzisha. Sawa, umeshakuja, uko hapa mbele za Bwana Yesu, uwepo wake uko hapa. Ni kitu gani ambacho unatakiwa ukifanye? Kwa sababu tukimaliza ibada hautaondoka na mchungaji. Ni kweli au sio kweli? Hautalibeba kanisa utaondoka nalo. Bali unapotoka hapa unatakiwa uelewe kwamba Yesu yuko ndani yako, na unatakiwa utumie mamlaka ambayo umepewa kwa jina la Yesu, ambapo tunamwona Bwana Yesu na yeye mwenyewe alipokuwa yuko jangwani, shetani alikuwa anamfuata kumsumbua. Kwa hiyo Bwana Yesu akatumia mamlaka akasema kama ifuatavyo. Turudishie pale Mathayo 4 mstari wa 10. Mathayo 4 mstari wa 10. Ile ilotoka ile. Haya, tusome wote kwa pamoja hapa. 1, 2, 3. Tusome. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako. Alimbembeleza? Alimwonea huruma? Alimuita njoo. Naomba unisamehe shetani. Oh, Mungu ananiadhibu. Alifanya hivyo? Alimwambiaje shetani? Pamoja pamoja. Alimwambiaje shetani? Toka. Kwa maneno mengine, hutaki kunisumbua. Kwa hiyo na wewe umekuja hapa umegundulika una ukimwi, una presha, una magonjwa ambayo madaktari wameshindwa, na wewe ukitumia mamlaka hayo hayo kama Yesu alivyofanya, huo ugonjwa utapotea sasa hivi katika jina la Yesu. Mchungaji, familia yetu ina matatizo. Ukitaja hilo tatizo katika jina la nani? Katika jina la nani? Na ukiliambia hilo tatizo, kwa mfano pombe kwenye familia, ukisema roho za upombe kwenye familia toka, zitaondoka, zitaondoka kwa mamlaka jina la nani? Ndivyo anavyotakiwa uishi hivyo. Kwa hiyo akasemaje? Nenda zako shetani, kwa maana mwabudu Bwana Mungu wako na umfanyaje? Lakini shetani anatakaje? Shetani anatakaje maishani mwako? Shetani anataka wewe umtumikie yeye. Magonjwa yanataka wewe uyatumikie yao. Madeni yanataka uyapigie magoti. Hapana. Na wewe una nguvu, una uwezo wa kusema madeni toka, na yataondoka katika jina la Yesu. Umasikini toka, itatoka katika jina la Yesu. Amina jamani. Mchungaji naumwa, utaweka mikono pale unapojisikia maumivu na utasema magonjwa sasa hivi nakuamuru magonjwa, sio vidonda vya tumbo. Ndugu yangu sikiliza, leo ni siku ya imani. Hata kama unasema mchungaji, mimi naumwa vidonda vya tumbo, kuna vyakula nilikuwa sili, mwambie shemasi hapo, kanileteni kitu fulani, wataenda watanunua, watakuletea hapa. Unatakiwa ule hapa sasa hivi katika jina la Yesu. Ukirudi nyumbani utakuwa rudi mzima katika jina la Yesu. Amina, amina. Hebu turudie tena pale, tusome tena, inasemaje? Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako. Magonjwa anatakiwa afanyaje? Laana zinatakiwa zifanyaje? Madeni anatakiwa afanyaje? Roho za pombe kwenye familia zinatakiwa zifanyaje? Matatizo ya familia anatakiwa yafanyaje? Katika jina la nani? Katika jina la nani? Unaamini hivyo?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ana Gaitani. Mimi nilivyokuwa nakuja njiani nikawa najisikia vibaya, tumbo lilikuwa linaniuma na mwili pia ulikuwa unaniuma, lakini sasa hivi naona kidogo afadhali.
Hebu twende. Sio afadhali, ushapona. Twende twende mama, angalia mwili huo. Sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Piga makofi kwa Yesu.
Mimi hapa mume wangu alipata ajali, alikaa badala mwezi mmoja akaenda hospitali, alivishwa ogo. Baada hapo akaenda hospitali kwenda kupima, ukaona mfupa umepishana na mwenzie. Sasa cha ajabu nikaja hapa baada ya maombi, nilivyoenda tena nikamwambia nimekuombea sana mume wangu, rudi tena hospitali. Karudi tena hospitali, kaenda kupima, mfupa umeanza kuungana. Mfupa umeanza kuungana.
Mfupa umeanza kuungana. Amen. Napiga makofi kwa Yesu. Amen.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.